Kwa hiyo tuingie katika taarifa ambayo ni ya kutatanisha na taarifa ambayo ni ya uchungu kweli. Hospitali ya mafunzo na rufaa ya Homabay imejipata matatani baada ya mwanafunzi wa kidato cha 4 kuaga dunia wakati alikuwa akijifungua. Tetesi ni kwamba aliaga dunia kutokana na utepetevu wa madaktari. Velma Anita Achieng aliaga dunia mapema leo katika hospitali hiyo na familia yake inalaumu hospitali kwa kukosa kuwajibika vilivyo. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hiyo umekana madai hayo ukisema marehemu alifanyiwa upasuaji vyema na kuaga baadaye. Velma mwenye umri wa miaka 19 alikuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Nyachanja iliyoko eneo la Kocha, kaunti ndogo ya Rangwe, kaunti hiyo ya Homabay.
Saa 1 usiku mpaka saa 9 wanachukua tu wengine, wa mama zingine wanapeleka, huyu mtoto wetu wanalia tu, anatembea tu na magoti yake kwa simiti, kwa varanda, mtoto analia, alafu wakaingia kwa singisi. Tunaenda tunaamusha, hawezi kuamka. Wanasema sisi tunamsumbua.
There were two other cases. The doctor was in theaters, so I think the nurses went and informed him that that patient might need to go to theater. So the patient was taken to theater at 2:30 a.m. Okay? The baby was removed successfully. The operation was successful, and the mother and the baby were taken back to the ward.